Habari zako mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BoraKuliko Channel. Kwanza kabisa naona imekuwa muda mrefu bila kutuma posti yoyote ile. Samahani kwa ukimya, lakini pia kama kuna maswali yoyote yaliulizwa kwenye channel basi tegemeeni yote yanaenda kujibiwa kwa usahihi kabisa. Leo kabisa kwa kwanza ningependa kuwaletea mada kuhusu mzunguko wa hedhi. Kuna wadada wameni contact wanahitaji nielezee kuhusu mzunguko wa hedhi. Watu wengi hawaelewi kuhusu hili, aidha wao au partner wao, jinsi gani sahihi ya kufanya uzazi wa mpango kutumia mzunguko wa hedhi yako. Umeona? Kwanza kabisa lakini msisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu pendwa. Na kama kuna swali lolote tafadhali uliza, in case una maboresho au suggestion chochote kile, that's helpful na I will appreciate. Kwa kabisa kwanza kwenye mzunguko wa hedhi kuna siku 28 katika mzunguko. Nyingi zitakuwa 28. Hapo unaenda mpaka siku 30 lakini mostly ni siku 28. Umeona? Sasa tutaanza leo, nitaanza kuelezea kuanzia pale unapoanza kubleed. Pale unapoanza kubleed kunakuwa na siku 5 mpaka 6 za kubleed. Kwa pale ndo tunaanzia kuhesabia hapo. Kwa hiyo ukitaka kuhesabu kwa usahihi zaidi bila kuchanganya, anzia hapo. Kama ulikuwa unaona unachanganya tarehe, ujue jinsi ya kuhesabu na nini, anza pale unapoanza kubleed. Unapoanza kubleed tap, fanya kama ndio siku yako ya kwanza kuhesabu. Kwa kawaida pale kunakuwa na siku 5 kwenye kubleed pale, siku 5 mpaka 6. Katika hizo siku ni siku salama, kwa sababu unapobleed ya uchafu au yai ambalo lilikuwa limekuwa ovulated au limezalishwa kwa ajili ya kubeba mimba au kutunga, linakuwa halijatumika, kwa hiyo linatoka kama uchafu. Linapotoka, kwa hiyo hairuhusu mimba yote nyingine kutungwa. Kwa hiyo kwa kipindi hicho kuanzia tarehe 1 mpaka 6 zinakuwa ni siku safe kabisa. Na baada ya hapo kuanzia either inapoishia tarehe 5 au 6 na kuendelea mpaka tarehe 10 unahesabu hivyo. Kwa kuanzia siku ya kwanza unapoanza kubleed mpaka siku ya 10 pale mwanamke unakuwa uko safe. Hakuna uwezi kupata mimba kwa mtindo wowote ule. Mostly inakuwa advised at least ushiriki, kama unashiriki tendo basi anza kushiriki kuanzia tarehe 6 mpaka 10. Hizi siku 5 za kwanza unapobleed sio nzuri sana. Okay, sawa, although ni safe lakini sio nzuri, siku nzuri za kushiriki tendo. Au free, unajua. Then baada hapo kuanzia tarehe 11, siku ya 11 mpaka siku ya 10 na mpaka siku ya 18, hizi siku sio safe. Kwa hiyo na pale inakuwa kuanzia tarehe 11 yai linakuwa tayari liko tayari, na siku ya 14 yai linashuka kwa ajili ya kubeba mimba. Muda wote hapo ukifanya tendo unaweza kupata ujauzito. Umeona? Nitakuja kuelezea next time hapa inakuwaje ukitaka kucontrol hii sehemu iweze kupata wa kiume au wa kike, unafanyaje control hii sehemu ambayo yai lilikuwa linashuka au linakaribia kushuka. Kwa siku 3 za kwanza zile yai linakuwa tayari lishapevushwa kuanzia siku ya 11 mpaka 13. Siku ya 14 linashuka chini. Kwa hiyo siku ya 14, ya 15, 16, 17, 18. Mimi na advice huwa kwa kawaida mpaka siku ya 18 inakuwa dangerous, lakini kwa usalama zaidi unaweka mpaka siku 20, mpaka siku ya 20. Umeona, hizo siku usisubutu kushiriki tendo, zinakuwa sio siku salama. Inakuwa siku ambayo ukigusa tu roho lazima inase. Dada, hutaki mimba wa jamaa, hizo siku don't do it. Au la, tafuteni njia sahihi ya kuulizishana. Kuna njia nyingi sana za kufanya mlizishane tofauti na kushiriki tendo, kama utashindwa ku withdraw, yani kufanya na kumwagia nje. Kama unajua huwezi kumwagia nje, hizo sio siku sahihi za kufanya kwa wewe. Usije kusababisha kitu ambacho baadaye utashindwa kukibeba. Kwa dada, unless otherwise iwe tu labda unataka mimba huyo jamaa na uko tayari kuilea hata kama yeye haitaki. La sivyo usifanye, usishiriki kuanzia siku ya 11 mpaka ya 20, usifanye kabisa. Umeona? Yaani hakikisha unakuwa safe. Kama unataka ushiriki, shiriki, tumia condom. Umeona? Sawa, kwa wengine kuanzia inaishia 18 ya hatari, lakini mimi nashauri mpaka 20 usifanye, usishiriki kabisa. Then from there kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 28 tena unakuwa uko safe. Kuanzia siku ya 21 mpaka 28. Hapo sasa wewe garagara, fanya, panda juu ya kochi, toka nenda jikoni mpaka kwenye kapeti, hamna tatizo. Umeona? Hizi siku mwanamke anakuwa yuko safe kabisa. Na mzunguko unaenda kwa kujizunguka hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza siku 28 Utaingia kwenye kubleed, utableed kwa hizo siku 5, utaenda mpaka siku ya 10 utakuwa uko safe. The same way utarudi vile vile kwa mzunguko wa namna hiyo. Hopefully wote mmenielewa. Kama mna yoyote alielewa sehemu yoyote, au unaona kwako unaenda siku tofauti, una 29, 28, yaani cha kufanya tu hakikisha unaenda na tarehe. Ndio maana hata umeona katika mzunguko nimeongeza at least siku moja mbili kwenye kila hatari, unaongeza at least siku moja mbili, ili kuhakikisha unafanya kitu kwa usalama zaidi, ili kuhakikisha kama unahitaji ujauzito haupati kwa huo wakati. Hii njia ni sahihi zaidi kuliko ziko njia nyingi, lakini hii ni sahihi zaidi kwa sababu ni salama, haina madhara yoyote, haunywi dawa, huweki chochote kwenye mwili wako, na yani ni wewe tu kujicontrol na kujua kipindi gani uko salama au la. Na kitu kizuri pia, vitu kama hivi inabidi una share na mpenzi wako. Mwanaume unaweza ukawa wewe ndio mwenye bahati ya kupata hii habari. Share na mpenzi wako kama fahamu kuhusu mzunguko. Mwanamke ndio unapata habari, share na mpenzi wako, kwa sababu wengine bwana, yeye akisharudi kipindi kama hicho cha hatari, mwanamke anakuwa wa moto kweli yani. Kwa vyovyote vile unakuwa wewe mwanamke mwenyewe unakuwa una hamu ya kushiriki tendo. Kwa baba akija akikugusa tu, yani unataka inase. Na the same way na mwanaume hivyo hivyo. Kwa ile hali anakuwa mwanamke muda ule ndio utagundua hata kwamba jicho la mwanamke wako kumbe linalegeaga. Kwa sababu mwili unakuwa umejiandaa kwa ajili ya kupokea, anakuwa kwenye heat kwa ufupi. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia, at least ujue hizo tarehe na mambo kama hayo. Asanteni sana kwa kusikiliza. Tafadhali kama mna comment, hujaelewa sehemu yoyote, feel free uliza na utajibiwa. Asanteni sana.